Sana.
Awo.
Vijana wagwan, vijana Woland, vijana Awo.
Wow. Awo.
Asante, asante, asante. Jina ni Awo. Na mimi nataka kumuuliza Bullfighter swali moja.
Yes, Khalwale.
Bullfighter, ni habari gani hii ambayo tunasikia Bullfighter? Mbona unamuua bwana ya bibi yako Bullfighter?
Hey.
Inasemekana Bullfighter,
Na ng'ombe.
yule mlinzi, wakati uko busy mnaibia baba kura, yeye alikuwa anahakikisha kwamba bedroom iko sawa. Bullfighter, inakuwaje msaidizi ambaye anasaidia mpaka bedroom unakuja unammaliza, unaua bwana ya bibi yako, alafu unakuja unasingizia bull,
Bullfighter.
unasingizia bull. Sasa
Ng'ombe ndume.
bull ni ndume, ng'ombe ndume.
Order, members, order.
Ng'ombe ndume.
Order, order. Members, order. Huyu jamaa yetu ako na swali anataka kuuliza.
Na bull nini?
Trash.
Mr. Speaker, unajua nataka mbunge sijui wa wapi uelezee flow. Najua watu wote hawajasoma,
Awo.
Haya, sawa.
ueleze maana ya pool ni nini? Pool ni nini?
Sawa, asante sana.
Sasa waelewe.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Bwana Okanga, Bwana Okanga, utakapofika form 1 term 2 utafika topic ambayo hii pande itakuwa imeandikwa female na hii pande nyingine itakuwa imeandikwa male.
Agriculture.
Sasa utaulizwa female ya woman. Okay,
Bull ndio hiyo. Ime.
female ya human
Hey.
utajibu ni woman. Alafu the male version ya human utajibu kwamba ni man. Itakapofika kwa ng'ombe, female wa ng'ombe ni cow.
Go!
Alafu male version ya cow ni bull.
Bull. Bull. Ay! Wewe. Bull ya Khalwale.
And the list will continue hivyo hivyo, bwana Okanga. Kwa hivyo bullfighter, sababu ya wewe kusingizia bull, sasa bull ni maiti. Bull ameuawa, na ingestahili bull, kwa sababu bull ndio suspect kwa murder. Bull angefikishwa kotini.
Ndio hiyo.
Pembe ya bull ifanyiwe uchunguzi, iangaliwe kama iko na damu. Alafu yule marehemu pia, bwana Bullfighter, ukakuja wewe ukamuosha. Na wewe si daktari, mbona unaosha maiti? Na wewe hufanyi kazi kwa mochari. Ulifunzwa wapi kuosha maiti, bwana Bullfighter, bwana Khalwale?
Yeye ni doctor.
Kwa hivyo hapa tuko na two victims, bwana Speaker. Victim wa kwanza ni bwana ya bibi ya Bullfighter mwenyewe, na victim wa pili ni bull.
Bull.
Na hiyo maneno tutachunguza.
Human cow.
Nikiingilia mada ya pili, Bwana Ruto, tulisema Wakalenjin kwa hii swala ya Haiti. Hii Haiti pale kuna magangs na wako na mabunduki kubwa sana, bunduki ambazo zinakimbia kwa kasi risasi yake. Kwa hivyo kama ni polisi unapeleka pale Haiti, tunahitaji polisi ambao wako na mbio, na sisi wote tunajua hakuna mtu ambaye ako na mbio kuliko Mkalenjin.
Kama Sugoi. Ndio hiyo Sugoi.
Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe beba mawanini wa Kalenjin wote wapeleke Haiti, na hatuta complain hiyo maneno, hata Martha Koome hata complain, Bwana Spika.
Ndio hiyo. Basi.
Jambo la mwisho inakuwaje tunapatiwa loan na nchi za ng'ambo kwa sababu sisi tunateseka?
Alafu Bwana Ruto anakataa. Bwana Spika, 161 billion zilikuwa zitumwe leo very fast na ya kutoa. Bwana Ruto akakataa. Kwa nini anakataa? Alafu kesho anakuja anaongeza tax kwa ID, anaongeza tax kwa Chiwawa, anaongeza tax on everything. Kwa hivyo Bwana Ruto, tunakuambia sisi kutoka hapa Jacaranda tunataka uende hizo loan na kesho hiyo pesa ifike because tumesota and we need money. Asante.